Mheshimiwa Njalu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya ofisi ya waziri, ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na manaibu wake, waheshimiwa mawaziri wake wawili pamoja na makatibu wakuu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, mimi tu nataka nitoe ushauri katika maeneo ambayo kwenye hotuba yao wameelezea. Mheshimiwa Spika, wamezungumza swala la elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, tuko na maboma mengi sana kwenye halmashauri zetu nchini ambayo wananchi wamejenga kwa nguvu zao, lakini na serikali imeendelea ikileta fedha kidogo kidogo na kuanzisha miradi mipya. Mheshimiwa Spika, mimi ningetoa ushauri kwa sababu ile miradi inasimamiwa na halmashauri, fedha zinazopatikana alau zingekuwa zinaenda kwenda kumalizia zile nguvu za wananchi ambazo tayari majengo yalishajengwa kwa maana ya zahanati, vyumba vya madarasa, itatusaidia pamoja na maabara. Jambo hili Mheshimiwa Spika litawatia moyo wananchi kwenye maeneo yetu kwamba serikali sasa inakuja kuunga nguvu ya madarasa, zahanati kwa yale ambayo yamejengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hotuba yake Mheshimiwa Waziri amezungumza ataanzisha sekondari. Mimi kwenye wilaya yangu nina kata 22, lakini nina kata mbili ambazo hazina sekondari. Lakini kata zile mbili Mheshimiwa Spika tayari wananchi walishajenga. Kata moja ya Nkuyu imejenga kupitia kusaidiwa na TANAPA, tumejenga madarasa manne yamekamilika, bado hatujapata utawala pamoja na nyumba za walimu. Ningeomba tu TAMISEMI sasa kwenye mpango huu watuletee hizo fedha kumalizia maeneo hayo mawili kuwepo Nhobola pamoja na Nkuyu. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA kwenye eneo la hotuba yao wameelezea vizuri sana kufungua fursa za kiuchumi. Uchumi hauwezi ukaufungua kama wananchi hawafikiwi na huduma ya barabara pamoja na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeiomba serikali pamoja na kile kidogo kinachopatikana, muundo huu wa TARURA wajaribu kuangalia vizuri. Mheshimiwa Spika, sasa hivi mamlaka yote yako mkoani, afisa aliyoko kwenye halmashauri hiyo yuko peke yake na wasaidizi wake. Kwa hiyo chochote kinachotolewa na TAMISEMI kinafika tu ni taarifa, mamlaka yote yatafanyika mkoani na baadaye ndio yatashushwa huko kwenye halmashauri. Hatuwezi kwenda na spidi ambayo tunayoitaka. Na Mheshimiwa Spika, jambo hili ni muhimu sana. Ukizungumza diwani au mbunge hawezi kuwa kila wakati anakwenda kwenye mkoani kwenda kuuliza barabara yangu imefikia hatua gani, tendi imetangazwa lini, tumefikia. Yani ni changamoto. Na ukiangalia kwenye hotuba yao wameelezea vizuri kwamba barabara zinazopitika ni 15%. Sasa angalia nchi nzima ina halmashauri 180, ina ukubwa wa eneo gani na mahitaji ni maeneo yapi, lakini bado kunakuwa na changamoto hapa. Na mimi najiuliza, mtu wa TARURA yuko chini ya ofisi ya Rais na mkurugenzi yuko chini ya ofisi ya Rais, kuna nini hapa katikati haya mahusiano kati ya watu wawili, kati ya mkurugenzi na msimamizi wa TARURA, kwa kitu kimoja wakafanya kazi kwa pamoja? Mheshimiwa Spika, likifanyika itatusaidia sana. Mheshimiwa Spika, ninayo changamoto kubwa ya madaraja ambayo yanaunganisha kati ya wilaya nyingine na wilaya ya kwangu Itilima. Mheshimiwa Spika, watu wa Itilima hawezi wakatoka Itilima kwenda Bariadi mvua zikinyesha. Kuna daraja inaitwa Bulolambesi. Mheshimiwa Spika, wangetusaidia TARURA watutengee bajeti, kwa sababu kulingana na bajeti inayokuja haitoshi kabisa kukidhi mahitaji katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo tumelizungumza sana. Mimi napakana na watu wa Kwimba na Mheshimiwa marehemu Ndasa tulizungumza bunge lililopita tukielezea daraja la Sawida, na hilo linaunganisha mkoa wa Mwanza na wilaya ya Itilima na wilaya ya Maswa. Ningeomba watutengee kwenye bajeti hii daraja lile lijengwe, Mheshimiwa Spika. Lakini tunayo madaraja madogo madogo ambayo yanaunganisha kata na vijiji kwenye maeneo yetu. Tunayo changamoto kubwa Mheshimiwa Spika kwenye daraja la Nhomango. Nadhani wataalamu kwenye kumbukumbu zenu zipo, walimu wanaofundishwa wanatoka kata nyingine kwenda kijiji kile husika. Mvua ikinyesha walimu hawezi kwenda kutoa huduma katika kata ya Nhomango. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nalo ningeomba tu serikali iweze kututengea hicho kilichopo ili maeneo hayo yaweze kupata huduma safi na salama, wananchi wetu waweze kupata huduma hiyo. Na kuna ahadi Mheshimiwa Spika ya Mheshimiwa Rais na hayati Dr. John Magufuli, lakini kuna ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kampeni alipokuja kuzindua pale makao makuu, tulimuomba lami. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Ummy, makao makuu ya Lagangabilili ishafika. Tunakuomba sana angalau Wasukuma pale Lagangabilili wapate huduma, wapate lami, wakukumbuke mtani wangu kwa kazi kubwa ambayo utakuwa unaifanya. Kama alivyosema mwenzangu, umeingia na wewe ni jembe kama jembe lililokuwepo kwenye eneo hilo husika.
Mheshimiwa Spika, katika vijiji vyetu serikali ya awamu hii ya sita, naamini kwenye hotuba hii walioizungumza watafanya mambo mengi na makubwa, na matarajio wa Tanzania tunahitaji yale ambayo umeweka kwenye hotuba yenu yaweze kujibu na yaweze kuleta mabadiliko makubwa sana, hasa kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, mmetutajia fedha nyingi ambazo mmezitenga. Mimi naamini kabisa kwa usimamizi mahiri fedha hizi zitafika na zitafanya kazi vizuri sana, na sisi kule kama waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani tuko tayari kutoa msaada na ushirikiano wa hali ya juu ili kusudi hazma ya serikali ya awamu ya sita iweze kufikiwa malengo hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunacho kituo cha afya Kabale. Kuna daraja, Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri naibu waziri wa afya ni mwenyeji kwenye maeneo yale husika. Kile kituo mvua ikinyesha hakipitiki. Ninaomba kutoka Zanzui kwenda Kabale mtuwekee angalau fungu kidogo eneo hilo liweze kupitika. Kabale pamoja na Lala Ng'ombe. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, baada ya haya machache naunga mkono bajeti ya Rais kwa 100%. Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.